Yaani hapa mimi naitwa Christina Mwagala, Malkia wa Nyuki, si ndio? Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Tabora United, matajiri wa asali. Lakini nimetoka Tabora, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya jambo la kitaifa. Nimeacha asali kule, na mimi nauza asali jamani, sawa eh? Kwa hiyo nimeacha na biashara yangu, mwambia binti yangu kaa hapa dukani, sisi tupo katika jambo la kitaifa. Kwa hiyo ninaamini hapa kila mmoja na biashara zake, kila mmoja na shughuli zake, lakini linapokuja swala la kitaifa ni lazima tuwe kitu kimoja. Leo hii mama yetu, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi bonus ya bilioni 1 kwa timu ya taifa kama tutahakikisha kombe la Chani linabaki hapa. Jamani, hiyo raha sio raha, furaha sio furaha. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais ameamua kutoa bonus ya bilioni 1, sisi ni nani tushinde kwenda kuwasapoti vijana wetu? Kwa hiyo michuano hii inaanza rasmi tarehe 2, lakini pia tuna kila sababu ya kujivunia kwamba sisi ndio hosti. Sawa eh? Sisi ndio hosti wa hii michuano, lakini pia sisi ndio ambao tukio kubwa la ufunguzi linafanyika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni siku ya Jumapili. Ninaamini asubuhi tunakwenda kanisani wote kwenda kusali, lakini baada ya hapo tunaanza safari ya kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini hapa Mbezi Magufuli hapa tukijiorganize hapa, tukichukua kosta zetu kama 10 20 hivi, tukachanga hapa pamoja, tukaondoka tumevaa jezi zetu za timu ya taifa na bendera zetu za taifa, tukapita barabara hii moja kwa moja mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini hata wageni ambao wametoka huko mataifa mbalimbali kuja kushuhudia ufunguzi, lakini kuja kuishuhudia Taifa Stars ikimchapa Burkina Faso, kila mmoja lazima wataondoka na historia, wataondoka na alama kusema kwamba Tanzania sio nchi ya mchezo mchezo. Wanapoamua jambo lazima wanafunga mikanda, wote wanaingia barabarani kwa ajili ya kusapoti kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasisitiza tena, tuvae jezi za timu ya taifa, yaani kuanzia leo hii, sawa eh? Kama ambavyo mimi unaniona hapa nimevaa jezi, najiproud, nimependeza, si ndio eh? Kwa hiyo na sisi kuanzia leo hii, najua watu wengi mna jezi za Simba, mna jezi za Tabora, mna jezi za Namungo, mna jezi za KMC na timu nyingine, lakini leo hii tuzivue hizo jezi na badala yake tuvae jezi za timu ya taifa, si ndio? Kwa hiyo ninachopenda kusisitiza tena, sawa eh? Kiingilio ni shilingi 2,000. Ni nini kwani?